Mbele ya mfalme ni kupiga magoti, ni kunyenyekea mbele zake. Na nikasema neno hilo hilo kwa Kiebrania linaitwa nini? Shacha. Shacha nalo linaeleza juu ya kuanguka mbele ya nani? Semeni basi tuongee na nyinyi. Ni kuanguka mbele ya nani? Na hatuna mfalme mwingine yeyote. Sisi kama Wakristo tuna mfalme mmoja, jina lake ni Yesu Kristo aliye hai. Tunapokuja ibadani tunaanguka mbele ya mfalme Yesu Kristo aliye hai. Bwana kupe neema ya kujua juu ya kumfanyia ibada. Bwana kupe neema, nasema Bwana kupe neema ili ujue kumfanyia ibada Yesu Kristo aliye hai. Kabisa ufanikiwe ni viwango vyako vya ibada. Nikakwambia hao mnawasikia Freemasons, hao mnawasikia sijui wapiga ramli, wanajua kufanya ibada za kishetani ili waweze kujibiwa. Na ndio maana mtu aliyejiungamanisha kwenye madhabahu ya Freemasons akiambiwa kutoa mtoto haogopi. Yamenikuta juzi, nilikuwa kwa askofu mkuu, nikapelekwa kwenye redio nikahubiri Zoe, redio Zoe. Nimehubiri, kijana mmoja wa Kisukuma yuko mapolini anachunga, akanisikia. Baada ya kunisikia akatunza ile namba ya simu. Sasa wiki iliyopita amenisumbua kweli. Akanipigia simu, akaniambia mchunga, ano, akasema wewe unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Lutengano. Akasema mimi naomba unisaidie. Mimi nataka uniunganishe kwenye Freemason. Nikastuka. Nikamwambia na maana gani? Akasema nisaidie kwa gharama yoyote. Niko tayari. Nikamwambia unajua gharama ya kuingia kwenye Freemason? Akasema nimekwambia kwa gharama yoyote. Akasema mimi nimeoa na nina watoto watatu. Niko tayari kutoa chochote utakachoniambia. Mimi ninachotaka ni utajiri. Nikamwambia ukiwaambia utoe mama yako, sio mama tu, hata baba, hata akisema wote, nimechoka maisha. Nataka mimi niko tayari. Na ukisema kwamba ni ng'ombe, mimi niko tayari kuleta ng'ombe. Nikajua kama ni utani, nikaona mtu yuko serious. Nilikuwa ofisini nahudumia mtu mwingine, akasema nisubiri kwanza nitakutafuta. Alipoona nimempotezea muda, akapiga tena. Akasema naomba unisaidie. Ukitaka mtoto wa kwanza, wewe nipe namna yoyote, niko tayari. Ukitaka pesa, mimi hapa nina ng'ombe, niko tayari ukiniambia ng'ombe yoyote, ili mradi tu mimi niwe tajiri. Nikamwambia sema mama ndio nini? Kwanza mama ameshakuwa amepitwa na kati, natoa. Hiyo ni ibada, na hakuna ibada bila nini? Sadaka. Kuna mtu anaongea nani anielewa? Hakuna ibada bila nini? Na ndio maana nakushangaa sana. Yesu amekuokoa, amekupa uzima, unaingia kanisani, unafanya ibada kana kwamba umechoka. Wakati wako watu hawana Yesu, lakini wako tayari kwa lolote. Bwana kupe neema ya ibada wewe. Nikaambia hamna shida mwanangu, sasa naweza kukuhudumia. Akajieleza. Nikaambia niko tayari, lakini nakupa mtu ambaye ukimpata maisha yako yamebadilika. Akasema niambie huyo mtu. Nikamwambia jina lake anaitwa Yesu. Ukimpata huyu, hivyo unavyovitaka, biashara imekwisha. Akasema ataenda haraka kunipa hivyo vitu, maana mimi nataka nisichukue muda mrefu. Nikaongea naye kwenye simu, nikaona huyu hatutaelewana. Huyu anamfahamu mchungaji Mwakyami, anaitwa nani? Bedon. Nikamwambia naomba mumfuatilie huyu mtu, alikofika yuko mbali. Watu hao ambao nawaona hawajamjua Kristo, kukutoa kafara wewe hawaogopi. Na wengine mmepanga nao nyumba moja, ndio maana wakati mwingine haulali, kumbe wako kwenye mambo yao. Ukiwa na viwango vidogo vya ibada watakuli nyama. Hujanielewa? Watakula nyama. Viwango vyetu vya ibada vikiongezeka, hakuna mchawi, hakuna pepo, hakuna jini, hakuna kibwengo, hakuna wapiga ramli. Nasema Yesu aliye hai. Sasa ibada inakutoa kwenye roho ya nini? Semeni, inakutoa kwenye roho ya nini? Huyu mtu anayeitwa mfalme, wakati amepelekewa habari Na mtumishi wa Bwana Isaya kama nabii. Hezekia akaiona hiyo roho ya mauti iko tayari kwenye familia. Biblia inasema ya kwamba wakati Isaya ameondoka, mwamba kaenda kajigeuza mingi sana. Wewe unapendezwa na ibada, nimeingia kwenye viwango vya ibada. Maandiko anasema akaanza kuomba. Unajua ibada ni pamoja na maombi, sio kama mnanielewa. Hakuna ibada bila maombi, na ndio maana baada ya kukufundisha tunaingia kwenye kuomba. Hiyo ndiyo ibada. Ukiingia kwenye viwango vya ibada kupitia maombi, Yesu atakusikia, Yesu atakusikia. Roho Mtakatifu atakubadilishia lugha, hautakuwa kama ulivyokuwa. Nasema iwe kwako katika jina la Yesu aliye hai. Hezekia akajigeuza, akapiga magoti, akamwambia Bwana, nisikie. Ni kweli yamkini nimeenda tofauti, lakini kwa kuwa nimejua wewe ni baba wa ibada, nimekuja kwako, nimekuja kwako. Akaanza kumwambia Bwana, angalia ile keyboard. Wakati mchungaji anatangaza tuwe na keyboard, nilitoa keyboard. Angalia ile drums, wakati anataka drum, zile drums ni mimi Bwana nilipeleka nyumbani mwako, nimekuja kwako kama nilivyo, nimepandisha viwango vya ibada. Ninaomba unisikie, ninaomba unisikie, ninaomba unisikie. Wakati anaendelea kuomba, wakati anafanya ibada, mbingu zikasema hapana, wewe Hezekia, sio wakati wako wa kufa. Hiyo roho ya mauti naipeleka mtaa wa tatu, naipeleka mtaa wa nne. Nami nasema hiyo roho ya mauti kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, ninaiondoa kwa jina la Yesu aliye hai. Akaihamisha. Mungu akasema, nilisahau, ni mtaa wa tatu. Wanashangaa mtu amejinyonga tu pap. Anasema hivi, jamani, amejinyongaje? Ile roho ilikuwa inakuja kwako. Ulipoamka usiku unaongea na Bwana. Mimi naongea ninachokijua. Naongea ninachokijua. Mwaka ilikuwa 2000. Niko natoka, nilikuwa naabudu kwa Pastor Sasali Magomeni. Sasa tunarudi chuoni Dodoma, chuo cha Biblia. Kulikuwa na kampuni moja inaitwa Shabibu. Wangapi wanaikumbuka? Wenyewe wa Dar es Salaam Shabibu inaeleweka. Anaendesha mwanamke mmoja basi moja ya kwanza inaondoka Ubungo kuelekea Dodoma, ni Mchaga. Yule mama hakuwa na mwili mkubwa, lakini akishika ile basi na ushamba wa Kinyakyusa huu, nikasema nikaone mwanamke anavyoendesha basi. Bana. Nikakaa mbele nyuma ya kiti, nikatulia pale nione maajabu. Tukatoka pale Ubungo tukasikia tu pe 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 pe. Zilikuwa zimetangulia basi nyingi siku ile Ubungo ile. Wakampa saiti. Tayari matrafiki wamezisimamisha daladala. Mwamba yule mama kanyoka. Niliona anapangua moja baada ya nyingine. Alafu tukiwa mle ndani sisi tunashangilia. Utamtia yaani mama ili aongeze. Unajua basi za siku hizi zingine mpaka zimekuwa za vilema hivi, ukilifanya tu hivi linaenda tu, halina hiza hapa. Mama, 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 watu tunashangilia mle ndani. Tukipita Skandinavia, tupiga makofi tufurahi. Hiyo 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 hiyo. Tukaenda, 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 tumeenda. Ngoma tukafika pale Msamvu. Mwamba ni wa kwanza yule mama ameziacha. Akaingia mle ndani, wakamkagua. Akasema kuchimba dawa, si wanachimbia wapi? Ngoma ikatoka. Watu yani wanashangilia. Wewe tumetoka tunaikamata sanjia kwenda Dodoma. Pale alipofia Sokoine. Kabla tujafika eneo hilo, nikasikia pua inanuka damu. Damu kabisa. Mama naipeleka. Ghafla nikaanza rikaraba. Hivi niko sawa au nimelogwa? Hii imetoka wapi? Nataka nikufundishe juu ya uzuri wa ibada. Hivi niko nisikilize binti yangu ambaye hujaolewa. Haujaolewa si kwamba sio mzuri. Haujaolewa sio kwamba huvutii. Kuna roho imekamata sehemu fulani. Lazima viwango vyako vya ibada viongezeke.
Baadaye nimeenda rakashekatara, ninajiuliza hivi niko rikashekata harekatata harakatata, najificha. Baadaye rikarababa, watu wakacheka wote. Sasa walokole, iko shida hapa, gorofa ina shida. Yaani kila eneo wao ni kanisa. Hivi ulikotoka haujamaliza kuomba? Na mimi nikaona lakini hivi niko sawa au nimelogwa? Mbona mambo yananipata hivi? Sasa nikajiona na mimi nitumie hekima. Hekima kwenye kufa. Nikatulia. Rekararara. Kumbe nyuma ya basi kuna binti ni Mkristo wa EAGT kwa askofu mkuu saizi. Anaitwa mwanani yule? Yule askofu mkuu wa EAGT. Mwakipesile. Kabinti kadogo. Kadogo dogo tu. Siku alikuwa anaenda shule. Iliponena rakasa, Bwana kakakamata mtandao Bwana. Yaani nakwambia watu wenye ibada wanajaribu. Nikasikia rikarabashantara. Ambia okay, we are two now. Tuko wawili. Hii ngoma inaweza kachezwa sasa. Mtu mmoja aseme amina kama nanielewa. Nikasema hii ngoma inaweza ikachezwa mdundiko. Nikasema washa, mimi nina sauti ya tatu. Rikarabashandaraba. Rikarabashenterebe. Bashandaraba koria. Sitoi macho tena maana sasa nitachanganyikiwa. Kama 10. Nilisikia mlio wa tairi la mbele kushoto. Ampa kitu kikaenda polini. Kilipoenda gari limepotea ajali, likaenda likakita. Alafu ilipokita tu ti mwamba ni wote tafikiri tuliambia anka. Ikakata ibada. Alafu tukatulia. Sasa wale waliokuwa wanasema ni wajinga. Nikasikia Wachaga Yethuna Maria. Nikasikia wale wenye vibandiko vyeupe mtume. Nikasikia nani baba mwenye kuita mama shangazi. Mimi kimya, namwambia ndani Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya ibada. Asante kwa ajili ya ibada. Umenitoa kwenye roho ya mauti. Walianza kukanyagana kushuka. Mimi nimetulia. Unajua kuna kitu kibaya, mlikuwa mnapigana, watu hawajawaamua. Napigana na ndugu yangu Peter hapa. Watu vita imeisha, ndio anataka kuonyesha show na yeye kwamba anazijua. Sasa hawa wanaomba Yesu Yesu. Ya nini vita imefanyaje? Watu wenye ibada tumemaliza vita. Nami nasema we mtu wa ibada, ndani yako Bwana achilia ibada kwa jina la Yesu aliye hai. Anayenielewa aseme amina, na mwingine aseme. Wakanyagane, vita imeisha hii. Wakatoka baadaye, yule binti akashuka. Wakati anashuka tunashuka naye, nikaenda nikashikana naye mikono namna hii. Nipe. Ili tumshukuru Bwana. Mama mchungaji njoo. Njoo, njoo na wewe. Yaani ndio walokoloko hao sasa. Hawana ibada, wanataka mpaka sisi tuwafanyaje? Tuwasaidie. Nami nasema Bwana akakutumie kwa ajili ya familia yako ili ukaiokoe familia yako katika jina la Yesu aliye hai. Tukajikuta mchungaji ni zaidi ya watu 30 tumeshikana. Kumbe humo ndani kuna walokoloko. Lakini walikuwa wanaona sisi wanatucheka. Wanasema sisi yani hatuna hekima. Unataka hekima kwenye kufa? Umelogwa au? Tukamshukuru Mungu pale, tukaachana. Watu tumeenda kuachana, nikamwambia yule binti alipokuwa amekaa, nikamfuata, nikasema likitengenezwa zamu yetu. Familia yako inakusubiri. Huwezi kuitika amina. Familia yako inakusubiri. Ndoa yako inakusubiri. Kuna watu wengine ndoa zenu zimeharibika, kumbe kuna roho imenuiziwa kwako, na kwa sababu hauna ibada imeharibika ndoa yako. Na wewe unaona ni kitu cha kawaida. Ongeza viwango vya ibada. Hata usipoitika amina, anasema ongeza viwango vya ibada. Tukatoka, likatengenezwa ile gari kwa dakika zao na saa zao, baadaye akalileta likaja barabarani, afu likapiga pupupu, watu tukaingia ndani tukazama. Watu nazama, nikamwambia binti yangu tuwape dakika 10 akili zao zikae, maana bado zinaishi kufa kufa. Zikifika hapo nitakupa ishara. Ngome ikakaa barabarani dakika 10, nikainuka nikamwambia twaweza kuendelea.
Kila mtu ana jambo lake. Kakasema Bwana asifiwe. Watu nikasikia kimya, nikasimama mwenyewe nasema Bwana asifiwe. Wakasema amina. Wakaanza kuitika mpaka kwenye vibandiko, amina baba mchungaji. Nikamwambia sawa baba mchungaji. Nafikiri nikagundua wale watu sio kwamba walikuwa wanaitika, wakasema huyu baba kama amezuia kufa, tusipoitika amina atatuua huyu. Huyu mtu ni hatari sana, atatuua huyu. Kwa nini tuaitika tu amina? Twende mwanangu. Akaanza kuimba. Akaanza kuimba, nimemuona Bwana. Na nikamwambia utafute wimbo ambao unaendana na ajali. Nimemuona Bwana anapendeza. Tumemwona tujamuona? Nikaona watu wote na vibandiko vyao, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana. Wanakataga Yesu si Bwana, ni kwa sababu hawajaona kifo, lakini Bwana akiwatoa, Yesu Kristo ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yao. Akaimba, alipomaliza nikaingia mwamba. Nikamwambia nisikie, injili za zamani zilikuwa nzuri. Ni maua tu. Asubuhi unachanua, mchana unanyauka. Watu, lakini ni kweli hapa tulikuwa tunanyauka hapa. Unawapatia waliko huko huko. Asingelikuwa Mwenyezi Mungu tungelikuwa tu ni kweli wanaongea kitu chao hiyo kabisa kabisa. Nikamwambia nisikieni, maisha ya mwanadamu yako mikononi mwa Mungu. Leo tumeingia tena, tumeanza safari. Nani ajuae kwamba tairi lingine litapasuka? Ila ni kweli. Ndio maana hapa nahubiri na niwaombee ili tufike salama. Ndio baba mchungaji. Nikahubiri, nilipouliza wangapi wanataka kuokoka, gari zima. Si wengine nilijua kabisa waokoki, ila ni pressure, wasipoinua mikono. Kwanza kwa niogopa huyu baba kama amezuia kufa, tusipokubali anatuua huyu. Ibada. Nilipomaliza nimewaombea, aliinuka baba mmoja na ugali wake hapa akabinua, akasema, Shehe, hakuna ibada bila swadaka. Nikamwambia 18, hapo ndio penyewe sasa. Alianza kutembeza kiti kimoja baada ya kingine, mimi nikainama, niko na nilikuwa nimepigika, sina hela kipindi niko hoi. Niko naomba Bwana, naikemea roho ya unyimifu ndani yao itoke kabisa, watoe. Unanijua mtumishi wako naenda chuo hivi, nikifika getini hata mia sina. Shughulika Bwana, shughulika na baba yule na mama yule na dada yule na niko tu hapa hapa hapa. Alikusanya yule baba zaidi ya shilingi 120,000. Nilikuwa sina hela, nina hali mbaya. Unamfahamu mchungaji alikuwa ananibebaga yule alikuwa Malawi, yule mwa Rwanda. Kufika amezikusanya akaleta. Anasema, Shehe, ubarikiwe sana Shehe, umetusaidia tungekufa leo. Mimi moyoni namwambia tuwezi, achilie tu baba, unachelewa, mtumishi wa Bwana, amfurahie Bwana. Nikatenga lilikuwepo likoti bayabaya tu la mtumba, akazimwaga hapo. Nikamwambia naomba niwabariki. Ndiyo baba. Nikawabariki, nikawabariki. Na ni dereva alikuwa hajatoa, akasema mimi tukisimama nina sadaka yako hapa. Nikamwambia Bwana kamata hizo zake zote hizo zije hapa. Sitaisahau ile safari, maana Bwana alinitokea, na alinitokea kwa sababu ya ibada. Haleluya. Kwa ibada inakutoa kwenye roho ya mauti. Oh my God, asante sana mwanamke. Wangapi wanafahamu Paulo na Sila walipoenda gerezani 25? Biblia inasema wakati wakiwa wamewekwa gerezani, Paulo akamwambia Sila, ni kweli wametufunga mikono, ni kweli wametufunga miguu, lakini midomo hawajatufunga. Kuna mtu, asante baba, naona unanielewa. Wanaweza kukufunga mikono, wanaweza kukufunga miguu, lakini mdomo hawajakushona. Oh, haleluya. Apewe sifa Yesu. Katikati ya usiku Paulo akasema, tukinyamaza, tukileta hapa mambo ya kwamba tuwe na hekima, Usiku wafungwa hawaimbagi, tumekwisha. Sasa tunaingia kazini. Mwamba kaanzisha wimbo, akaanza kuimba ndani ya gereza. Sila naye akatakia, wakaanza kumfanyia Mungu ibada. Inawezekana unapitia hali mbaya, inawezekana unapitia hali ya shida, inawezekana unapitia magonjwa, inawezekana ndoa yako iko hatarini, lakini nataka nikwambie hivi, katikati ya ibada ndoa yako inapona. Katikati ya ibada kansa inaondoka. Katikati ya ibada, oh, Yesu aliye hai, iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Haujanielewa ndio maana waitike amina. Nasema iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Mfanyie Bwana ibada. Wakiwa kwenye viwango vya ibada, maandiko nasema milango ya gereza ikafunguka, mageti yakaachia. Watu walioamua kufanya nini? Hivi naongea na mtu ananielewa? Fungwa. Na wamekufunga kweli, na yamkini waliokufunga ni familia yako, yamkini waliokufunga ni majirani zako, yamkini waliokufunga ni wao unaofanya nao kazi. Lakini wiki hii ambayo ni wiki ya mafanikio na ibada, ibada yako ndiyo kufunguliwa kwako. Nasema pokea kufunguliwa katika jina la Yesu aliye hai. Haujanielewa ndio maana uitiki. Nasema pokea kufunguliwa katika jina la Yesu aliye hai. Na mtu mmoja aseme amina. Ufunguliwe. Hakuna kifungo kinachosimama mbele ya ibada. Yamkini wamekufunga usiolewe, wanasema kwenu hakuna harusi. Ninatangaza kama nabii wa Bwana, ninatangaza kama nabii wa Bwana, ninatangaza kama kuhani wa damu, yeyote aliyekufunga anakuachia ndani ya viwango vya ibada, na utaolewa kwa jina la Yesu aliye hai, na utafanikiwa. Nisikie amina ya mtu aliyenielewa kwa jina la Yesu aliye hai. Mmoja ananielewa, afanye namna hii. Kufunga amekufa, ataachilia, na lazima ufunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Yuko mtu naongea naye? Yuko mtu naongea naye? Naomba nikupe pointi ya pili ya viwango vya ibada vinafanya kitu gani? Thank you Jesus. Viwango vya ibada vinafanya kitu gani? Viwango vya ibada vinageuza marufuku ya adui yako. Vinaiondoa marufuku ya adui, marufuku ya mfalme. Unajua kila utawala una mfalme. Kuna vitu navifanya, kuna mtu amesimamia ili visitokee. Nina uhakika leo unaachiliwa katika jina la Yesu aliye hai. Hiyo amina yako inakushangaza, hata yeye mwenyewe shetani anakushangaa. Nasema lazima uachiliwe leo katika jina la Yesu aliye hai. Ya 6 mstari wa 7. Danieli sura 6 mstari wa 7. Danieli sura 6 mstari wa 7.
Na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yeyote au kwa mtu awaye yeyote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme atatupwa katika tundu la simba.
Mnaisikia hiyo? Mnaisikia hiyo? Maamiri wote, wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote, wakuu wa idara wote wameamua pamoja ya kwamba hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa ila sanamu ya nani? Sanamu ya nani? Wamefanya shauri. Jamani, naongea na mtu ananielewa? Naongea na mtu ananielewa? Na leo nataka nielewe, na nitapiga hata kama mkiondoka. Usiona wenzenu wanaangalia hapo, wanaelewa. Wamefanya shauri kwamba hakuna kuabudu kwa Mungu mwingine yeyote isipokuwa kwa Mungu ambaye ana masikio lakini hasikii, ana macho lakini haoni, ana miguu lakini hajawahi kufika hata siku moja anakokwenda. Amekuwa kama kibao anaonyesha tu. Mstari wa 10 anasemaje? Soma mwanangu.
Mstari wa 10.
Ndio.
Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, Akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Ndio.
Akapiga magoti mara tatu kila siku.
Ndio.
Akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Unaona Danieli alipogundua sasa ya kwamba imepigwa marufuku, na ukisoma dhiko marufuku kama 7 kwenye hiyo sura. Marufuku, marufuku, marufuku. Kuna watu mko hapa mmepigwa marufuku bila kujua. Ndio maana hata mtu anasema tuombe kwa tu. Umepigwa marufuku ya kutokuomba. Ndio maana hata kufunga siku hizi hata ufungi. Umepigwa nini? Hata viongozi wanaosimamia uinjilisti na maombi wakisema ni wakati wa mfungo, hujawahi kufunga, unakula kama mchwa. Umepigwa marufuku. Daniel alipojua jambo hilo, akagundua watu wanasema tuabudu sanamu ni ibada. Na mimi namjua Mungu wangu ni Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Ibrahimu, ni Mungu wa Yakobo. Ningelikuwa Tabora mtu asingenyamaza, angesema amina. Ila bado hujaelewa bado. Utanielewa tu mpaka namaliza. Waligundua Mungu wa Isaka hajawahi kunyamaza. Mungu wa Israeli hajawahi kunyamaza. Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, walijua ni Mungu ambaye hajawahi kunyamaza. Wakasema hapana. Daniel akasema naenda kwa Mungu wa Isaka, naenda kwa Mungu wa Yakobo, anaenda kuiondoa marufuku ya mfalme. Nami nasema jioni ya leo, kila marufuku kwenye maisha yako kwenda juu, nasema inuka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa sababu iko marufuku imewekwa. Wengine mmeolewa lakini ndoa zenu zina shida, nasema na kuondoa kwenye hiyo marufuku katika jina la Yesu aliye hai. Wengine watoto wenu wanasoma lakini hawawezi kufanya vizuri, wamewekewa marufuku ya kwamba ondoa hiyo marufuku kwa jina la Yesu aliye hai. Ananielewa? Fanya hivi. Wengine mmeambiwa hakuna kuolewa katika jina la Yesu aliye hai. Haukuletwa duniani ili ya kwamba uwe binti alafu usiolewe, uwe ni binti wa kuchezewa. Hapana, wewe Mungu amemwandaa yuko mtu wako, na utakapoolewa ninauona utukufu wa Bwana juu yako. Nasema hiyo marufuku leo, nataka niwaulize watu wa Gethsemane, marufuku iondoke isiondoke? Iondoke. Nauliza, marufuku iondoke isiondoke? Nataka kwa jina la Yesu aliye hai, kila marufuku kwenye maisha yako ni Yesu. Yuko mtu ananielewa? Hebu fanya hivi kama unanielewa. Daniel akasema hapana. Umesoma counseling lakini kneeology hujaisoma. Ninakuletea leo kneeology. We kneel down, and after kneeling down kuna kitu kinatokea katika jina la Yesu aliye hai. I wish ningeongea na mtu anayenielewa. Kila wakati tulipoingia kwenye viwango vya ibada tukapiga magoti, hakuna kilichowahi kuzuilika. Na jioni ya leo hakuna kitakachozuilika kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Na nasema hayo majira yamekwisha, hayo sio majira yenu. Pokeeni majira ya Bwana sasa, pokeeni majira ya Bwana sasa. Ile marufuku iondoke juu ya maisha yako. Wewe sio maskini, wewe sio maskini. Haujanielewa ndio maana usemi lolote. Nasema wewe sio maskini, nasema wewe sio maskini, nasema wewe sio maskini. Tena pokea kufanikiwa, pokea kuinuliwa tena. Wewe sio kutembea kwa miguu. Haya sio majira yako, sio majira, yale majira yamepita. Haya ni majira sasa. Haya, ayayayaya, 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 ayayayaya. Linatendeka, linatendeka. Naona kuna jambo, naona kuna jambo, naona kuna jambo. Kuna mtu kila ukifanya vitu haviendi, vitu haviendi. Tayari, ayayaya, tayari, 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 tayari. Ayayaya, ayayaya, tayari, tayari, tayari. Ah, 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 ah.
Ibada, ibada, marufuku zinaondoka, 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 kila marufuku. Fundi mitambo niongeze sauti kidogo. Kuna vitu vinatendeka. Hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo, tayari hiyo nguvu, tayari hiyo nguvu. Rababa, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya. Ayayayaya, ayayayaya. Kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele. Nataka niombe na wewe. Rababa, hiyo neema, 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 hiyo neema. Rapapapapa, rapapapapa, rapapa mwanangu. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Ah, Jesus. Ah. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Haya, pokea. Marufuku inaondoka, inaondoka, inaondoka. Tayari, tayari, tayari. Hiyo, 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 hiyo. Ah! Ah! Ay, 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 ay. Yesu anakutendea, Yesu anakutendea. Marufuku inaondoka, inaondoka, inaondoka. Fire of Jesus. Na sikuachia, zinakuachia. Ah! Kuna watu mnainuliwa, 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 kuna watu mnatendewa, kuna watu mnainuliwa. Tayari, tayari. Hiyo neema, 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 hiyo neema. Rapapasakata, rapapa. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Pokea mwanangu, pokea mwanangu, pokea mwanangu, pokea mwanangu. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo. Usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya. Ongera Bwana, ongera Bwana, ongera Bwana. Hiyo marufuku inaondoka, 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 inakuachia, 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 inakuachia. Ndio, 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 ndio. Inarababakoria, irabababa, unatendewa, unateyapokea, hayapokea, hayapokea. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ayayaya, ayayaya, ayayaya. Unatembelewa, unatembelewa. Ibada, ibada, ibada inaondoa roho mauti, inaondoa marufuku, inaondoa marufuku. Ayayayaya, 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 ayayayaya. Aya. Fire of Jesus. Unatendewa, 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 unatendewa mwanangu. Hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo. Ewa. Oh, unaondoka kwenye roho hiyo iliyokuwa imesimama, ile marufuku ile. Ongeza viwango, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya. Ongeza viwango, ongeza viwango, ongeza viwango. Ah. Usikae kimya, ongeza viwango vya ibada, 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 ibada. Kuna watu mnatendewa, hiyo marufuku inaondoka, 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 marufuku inaondoka. Ya, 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 ya. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Anastahili Yesu, anastahili Yesu, anastahili Yesu. Anaiondoa marufuku. Hamtabaki kama mlivyokuwa, hautabaki kama ulivyokuwa. Mtu wa Gethsemane, mtu wa Gethsemane, hautabaki kama ulivyokuwa, hautabaki kama ulivyokuwa. Marufuku zinaondoka, marufuku zinaondoka. Ingia viwango, nenda kwenye viwango, ingia kwenye viwango, nenda kwenye viwango. Weka kilindini, weka kilindini. Usikae kimya, usikae kimya. Ni majira, ni majira, ni majira, ni majira yako, ni majira yako, ni majira yako. Maisha uliyoishi imetosha, mateso uliyopata imetosha, imetosha. Mwambie Bwana imetosha. Ingia kwenye viwango vya ibada. Natamani mtu anielewe, natamani mtu anielewe. Tayari imeachiliwa, umeachiliwa tayari. Kuna Kuna vitu vimeachiliwa ndani yako, kuna vitu vimeachiliwa, kuna vitu vimeachiliwa. Ile ndoa uliyosubiria miaka mingi, kuna vitu vinatendeka. Sijakwambia unyamaze. Mtakatifu, ni majira yako. Uko madhabahuni, ongea na Roho Mtakatifu. Uko madhabahuni, imetosha.
Ondoa ile miti, ile milima, ribokota rabakata. Bwana ameondoa kila kitu. Morabakata robokota